Mwanamke, kama wewe ni mwanamke ambaye unajiuliza watu wanadumuje kwenye ndoa au unataka kudumu kwenye ndoa yako, mi ngoja nikwambie tu, asikudanganye mtu kwamba kwenye ndoa wanaishi wanawake wenye hela. Huo ni uongo. Wengine oh, kwenye ndoa wanaishi wanawake wazuri, ndoa wanadumu kwenye ndoa. Sio kweli. Sio wanawake wenye shepu. Hivyo ni vitu vya ziada tu kwenye ndoa. Mwingine oh, sio wanawake weupe. Jamani, hivyo ni vitu vya ziada tu kwenye ndoa. Ukweli ni kwamba kwenye ndoa wanaishi wanawake wanaoishi kwenye mlolongo wa K4. Ya akili isikupeleke huko, nimesema K4. Ukiwa mwanamke unayetaka kuolewa au upo kwenye ndoa, hakikisha ndoa yako inaongozwa kwa mfumo wa K4. K ya kwanza, hakikisha unajua kumcha Mungu kikweli kweli. Mke ulio kwenye ndoa, ili udumu kwenye ndoa na uipende ndoa yako, hakikisha unajua kumcha Mungu kweli kweli. K ya pili, hakikisha wewe ni mwanamke unayejua kujishusha kwa mume wako. K ya tatu, hakikisha wewe ni mwanamke unayejua kujiheshimu kama mke ulio kwenye ndoa. K ya nne ni K kubwa ambayo tunaweza kusema inameza K zote. Sio kama unaelewa. Hakikisha wewe ni mwanamke unayejua kujiupdate. Nimesema kujiupdate. Kujiupdate maana yake ni nini? Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuishi na mwanamke anayeishi kizamani. No, wanawake wote, hata kama umeolewa na mzee, mzee anapenda kuona vitu vipya. Kwenye kuupdate unaweza ukajiuliza unajiupdate kivipi? Guys, ngojeni niwaambieni kitu. Sasa hivi dunia imefika mbali sana. Ndio maana tunaona kama wanaume hawatulii, kwa sababu wanawake wengi tumeisahau hii K ya mwisho ya kujiupdate. Kujiupdate ni yani lazima ndoa yako kama sio kila wiki, japo kila mwezi uiupdate mara moja, kwa maana kwamba kuna wanawake wengine wapo kwenye ndoa, msafi, anajua kila kitu, lakini ana mashuka yake bluu, njano, nyekundu, ili alalie shuka jeupe pepe siku aende hoteli ndo anakutana na shuka jeupe, azifu hawezi kununua shuka jeupe. Mwanamke unajua kupika ugali, sijui wali, sijui ni nini, lakini mumeo mandi mpaka aende kwa selebonge, sijui biriani mpaka aende sijui kununua wapi, sijui. Mwanamke huko ndani huwezi kujipika biriani, yaani vyakula ambavyo mume wako ana smartphone anasikia kila siku biriani kila siku, lakini hajawahi kuliona linapikwa nyumbani. Mwanamke upo kwenye ndoa hujui kupika maandazi, hujui, kuna wengine hayo maandazi sijui ni nini, labda awe wanawake wa Kipemba. Wanawake wa Kipemba ndio ngano zinauzwa Unguja tu, au ngano sijui zinauzwa huko Zanzibar tu. Wengine tena unakuta mimi sijui kupika hivi. Huwezi kuiupdate ndoa yako, lazima utasema ndoa ngumu. Na kusema ndoa ngumu ni kusema kwamba ndoa